Kufungua yani kiwanda cha kutengeneza brand yako kama gisi Adidas, Nike, Gucci, ndio wakati mzuri wa kuanza ili ufungue hicho kiwanda Afrika. Afrika yani hicho kiwanda watu wengi hawajaweza kufanya, ni wadogo ambao wanafanya na wale wenye wanafanya wanapata hela ambazo sio za mchezo. Ya, kwa majina naitwa Wanyasa. Kama ndio kwanza makini na channel yetu hii, na kuomba subscribe, jiandikishe kwa sababu hapa tunaongelea mambo ya biashara. Mambo ya biashara, gisi ya kupata hela ukiwa uko mbali, gisi unaweza kununua mzigo wako China, tukakusafirisha ni moja kwa moja hadi Afrika. Yani tunauchunguza mzigo na tunausafirisha moja kwa moja hadi Afrika nyumbani popote pale. Ya, pia nakuomba ukishajiandikisha hapo hivyo finya hapo kuna kengele ili tukitoa video ya mpya usijwe ukapitwa. Ya, kama gisi nilivyowaambia, kazi ya nguo ni kazi nzuri kama unaianza hivi polepole polepole, unaianza masiku za mbele unaweza kuwa mtu mkubwa sana, yaani unaweza kufika mbali, kwa sababu Afrika kama Afrika ya Kati ama Afrika Mashariki hakuja kuwa brand inajulikana kama gisi Gucci ama Nike ya sisi wa Afrika, ambayo kila mtu anaweza kuwa yani anajivunia eti kuna jina kubwa. Haijakuwa. Kama unataka kutengeneza ni brand yako, ndio wakati unaweza kuanza. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu cha kwanza Afrika hiyo brand haiko. Gisi gani unaweza kuanza? Yaani kuna mamashini kama gisi ninavyowaambia hapa hivi, yani tunawapatia ni ma news, tunawapatia ni habari za kuwasaidia ili mjifunze kitu gani ya kufanya nyumbani. Ndio kusema hapa China kuna mashini ya kushona, mashini ya kushona zenye zinapatikana kila nafasi yote, lakini hapa China zinapatikana kwa bei nzuri. Unaweza kuona mashine zako tatu, nne na ukaanza kazi yako ya kiwanda cha kushona nguo. Kama unaanza kushona nguo Afrika, sio ya kushona eti mtu anakuja, ewa mimi nataka unishonee suti, nataka unishonee koti, au nataka unishonee kama ni nguo ya kuvaa kwenye sikukuu fulani. Hapana. Hivyo viko vinafanyika, lakini usiende kwa huyo mtindo. Juu ukienda kwa huyo mtindo unazipata hela nyingi. Hapo tunaongea ni gisi ya kupata hela nyingi, una ujenge brand yako kama gisi Nike, Adidas. Sasa wewe unaweza kuanza polepole, unanunua mashini tatu ama nne hapa China, unanunua na vitambaa. Yaani unaangalia vitambaa gani ambavyo vinatembea, vyenye vinatoka Afrika, vyenye unajua wana nikishona hii model na hii model inaweza ikatembea. Ni kazi ambayo unaweza kuanza hivi, ukaanza na brand yako. Kwa mfano, unasema bana, mimi nataka nitengeneze manguo yani kwa jina yangu, kama vile Sadiki. Nasema bana, hii jina langu ni Sadiki. Nataka ni watu wote waijue Sadiki. Watu wote kama gisi wa watu wakubwa wakubwa, ikiwezekana ni hata wa rais, wa nani, wasanii wanaijua ni brand yako, yani unajenga brand, ama watu wengi wanajua wana Sadiki ni nguo nzuri, nguo yani brand ya Sadiki ni nguo za quality nzuri, pia ni nguo zetu za Kiafrika. Unajua kuna nguo zingine zenye tunanunua China, watu wananunua China wanaenda kuuzisha Afrika, lakini unakutana sio wazo ya Mwafrika ambayo ilitoka juu atengeneze ile nguo. Unaona? Sio wazo ya Mwafrika. Nguo zingine kama tunavaa ni nguo za wazungu. Sio mawazo ya Waafrika ndo wametengeneza hizo nguo. Utaona maana ni mzungu aliwaza ile nguo kufuatana na gisi rangi ya mzungu akivaa sasa kapendeza, ama modeli ya wazungu wanaweza kapendeza, wanaweza kavaa kapendeza, ama wa China. Unaona? Sasa sisi wa Afrika hivi tunatakiwa ni kutengeneza ni nguo kufuatana na gisi tunawaza, pia kwa modeli zetu si wa Afrika. Unaona? Modeli zetu zenye fasi mingi hazipatikani. Kwa mfano, unajua piko ngozi zinavuma masiku za wa Nigeria. Kuna ngozi zinavuma masiku za wa Nigeria. Na kuna video ambayo nimewahi kufanya, nitaweka hapa hivi, utaangalia pote kwenye huko na utaangalia. Hizo nguo ni nguo za wa Nigeria. Nguo zenye wa Nigeria pekee yani wamesema wana hizi nguo inabidi ni watu wazijue. Kweli hivi kila mtu anatamani avale hizo nguo. Sasa hizo nguo wa China walikamata wakakopi wakaanza kuzitengeneza na wenyewe. Zile nguo ukizitafuta mu Alibaba ama mu AliExpress utaziona ziko pale, lakini kalite yayo ya mu AliExpress ama ya mu Alibaba ni kalite ya chini sana, ni kalite ya chini nye weye auzuka vaa. Uko naona?
Ni Mchina alitengeneza, anasema ah, hivi ni vitu watu weusi watavala, anatengeneza maana quality ya chini, afu tena anatia bei kali sana. Unaona? Yaani quality ya chini sana, afu tena bei ni kubwa sana. Uko unaona? Sasa unajikutana maana yake Waafrika hizo nguo yani wanashinda kuziuza. Hata mimi akiziuza, akiuza anavala, lakini unaona wapi? Uko unaona? Sasa bakaanza yani Waafrika wanafanya aje wakitaka kuvaa hizo nguo za wa Nigeria? Sasa Waafrika wakitaka kuvaa hizo nguo unakutana maana yake wako wanashonesha. Unajua unakutana maana yake masiku yani kuna masikukuu kama masikukuu za ndoa nini, unakutana ni kuna watu wanapenda kuvaa hizo nguo za Kiafrika, ama mtu anakutana maana yake anataka avae tu aende kukaza anapendeza. Sasa zile nguo kwa kutaka wazivae hivi siku hizi hata wapasteri wanani wapasta banangoela kushonesha. Unaona? Banangoela kushonesha, pia kushonesha utama maana yake ni bei kubwa. Unaona? Ukisema eti ashonesha utama maana yake ni dolari hata 70, 80, dolari 100, unaona? Kama ni bei chini sana dolari hata 60. Utaona maana yake anangoela kushonesha kwa fundi. Na akishashonesha sio kusema eti atashonesha msiku tatu anapata, hapana. Anaweza akashonesha, unasikia fundi anamwambia bwana, we rudia baada ya siku tatu. Siku ya tatu, rudi jioni, jioni, rudi kesho, rudi magharibi, unaona? So kutana maana yake ni ngozi zinahitajika. Watu wengi wanatafuta lakini hawazipati hizo nguo za wa Nigeria hizo mpaka washoneshe. Uko unaona? Sasa kama ulikuwa na wazo, unakuwa na hiyo wazo ya kusema unaweza kufanya vitu sasa vile vya manguo, unapendaka yani kitu kile unapendaka, ama uko tayari unaona kabisa bwana, hii kazi mimi naweza nikaifanya. Ni kipindi kizuri hiki. Ni kipindi kizuri sana. Unakamata, unanunua maana yake mashini, unaona? Unanunua mashini, unanunua na vitambaa hapa China. Unavinunua maana yake kwa bei chini. Vitambaa na mashini. Ukishanunua unaenda Afrika, unakamata fasi tu. Hata nyumba ya kupanga, sio kusema tu inabidi ukamate kama ni sehemu moja hivi kubwa sana. Hata kwa huko nyumba kama tu chumba moja, au wanatafuta vijana wenye ndio angalia maana yake wanamaliza ile masomo ya kushona ama wenye wajua kitu, lakini wanatafuta fundi mwenye kuvijua. Anawafundisha kazi vizuri, anawafundisha kazi vizuri. Yaani ewo kazi yao kila siku ni kuja kushona nguo, kushona nguo, kushona nguo, kushona nguo. Griff hii ma branding wanabandika hapa hivi, manini kila kitu vyote utavipata hapa hivi. Unaona China. Banashona, wanaweka ni kwenye plastic bag, msashe, wanaweka msashe, yani kuna andika na jina lao, yani kama ni Sadiki nini kila kitu, kila kitu wanajua na hiyo hii quality inakuwa ni ya Sadiki. Sasa hao watu wako pale maana juu ya kushona. Unaona kama hata modele moya banashona hata nguo 15 tu. Unaona mwanzo mwanzo wanaanza pole pole hata nguo 15 tu. Kisha unatia yani herufi mbalimbali tofauti tofauti, herufi tofauti tofauti. Unakuwa maana unapana kwenye maduka. Unapana kwenye maduka, wanauzisha, wanakupatia hela. Ama kama unapenda cash, unakamata yani unaambia wana wewe mimi unanipatia yangu cash bei fulani. Kiuza kama ni 10 nitakuongeza moja. Unaona? Sasa ni vitu vinye unakutana maana yake ni ngozi zinatafutikaka. Kama unatembea masoko masoko kutafuta tu kuzikamata hizo nguo utawapata, wanakuwa ni wanakurangulia. Unaona? Wanakuwa wanakurangulia. Pia unaweza ukakuwa unasambaza kwenye Facebook, kwenye Instagram, watu wani wanajua wana hizi nguo Sadiki ni quality nzuri. Juu vitambaa ya quality nzuri utaipata pa China. Uko unaona? Sio kusema eti mwenye ma quality ya chini chini, ah ah. Juu kama unanunua pa China nani moja, rulo moja, unakuta unanunua kwa bei chini, bei nzuri. Watu wenye wanakushonea, unakuta wanakushonea kwa bei nzuri. Kwa sababu wanakamata watu, unajua Afrika kuna watu wanakutana make mwisho wa mwezi, mwezi mzima unakutana make anapokea dolari 20, dolari 30, dolari 40, dolari 15, unaona? Bako. Sasa bali watu wa kutumikisha, wanaambia mimi nataka kulipa kwa mwezi, uchape kazi. Uko unaona? Kisha wewe watu wanatafuta tu masoko. Wenyewe ni wanashona, wanatafuta soko. Unakuwa unauzisha, unakuwa unauzisha, unauzisha, unakuwa unauzisha. Kuna watu wanakutana maana yake kwa taka ivae, kwa taka enda yani aende achunge, ashoneshe, arudie, aende virudie, akiwa anaona wana, hii nimeona kwenye Facebook wana tena iko tayari. Unaona? Kwa hiyo tunasema kama modele zinye zinahitajika. Unaona angalia wana modele gani nzuri. Unaweza hata nyoka fuatilia wa Nigeria, angalia wana modele gani yenye wa Nigeria wanatengeneza ni nzuri. Unakamata yani unafuatilia kama una nani unaongezeka huko kadogo tu jinsi fanana na nyingine.
Unakuwa unafanya matangazo, unakutana maana yake kwa hivi kama unafanya hiyo kazi utajulikana, yaani utakuwa wa kwanza kwanza kufanya hiyo kazi kwa Afrika ya Kati ama Afrika Mashariki, East Africa, unaona? Utakuwa kama wa kwanza kwanza kutengeneza hizo nguo hizo. Unaona? Unajua kuna kastori kadogo kama Nigeria mmoja hivi anaishi hapo Australia. Ule Mnigeria alifanya aje? Alifanya kama gisa ninavyoelezea hapo hivi, amenunua mashini kisha akaenda Nigeria kutafuta ndugu zake ambao wanajua kushona hizo nguo hizo. Akawapeleka Nigeria, akawatafutia ni visa ya kazi, akawapeleka na Australia, akawamatia visa ya kazi, akawatia hapo ndani, wanamumu ikae hapo. Kazi yenu yani ni kushona tu hizo nguo tu, shona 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 shona. Leo yani ashakuwa supply mkubwa yani mu Australia yote nzima. Unaona? Australia maana yake wakitaka kuvaa hizo nguo yani inabidi wamtafute. Unaona kisa amewahi amekamata soko. Unaona maana ni kitu anatengeneza kizuri, quality nzuri, sio kalita, sio hiyo quality chini ya Washinwa, ni quality nzuri, anajua wana mie kwa ndugu zangu wa Afrika hii wanaweza wakavaa. Unaona? Hii wanaweza wakavaa wakaenda makanisa manini manini, unaona? Sasa hiyo soko ameshaichukua kule Australia. Uko unaona? Sasa na wewe kama unaanza hivi, unanunua mashine, mashine hapa zinapatikana kwa bei chini, bei chini. Kama hizi unaona hapa hivi, na nitawaonyesha hapa hivi, unaona hizi mashine. Hizi mashine zinapatikana kwa bei nzuri sana. Hizi mashine unauza hata tatu, nne, unafikisha nyumbani. Nunua vitambaa hapa. Usinunue vitambaa vingi, hata rangi mbili, rangi tatu tu kwa mwanzo mwanzo, rangi tatu. Wewe anza kufyatua nguo, anza kutengeneza nguo, jenga jina, jenga jina, utasupply yani nchi yako hadi na nchi jirani. Kwa sababu hizi nguo kwa hivyo watu wengi hawajakuwa nazo, hazipatikani. Uko unaona? Wengi wanangoja kushonesha juu wazivae. Uko unaona? Sasa nasema kushtua na kwambia wana angalia jinsi unaweza anza kazi, pana kuzibazba, pana kuchunga chunga sana, unasubiria subiria ama hela zinaikala hapo hivyo, unaona? Unaweza kuanza polepole. Unajua yani Wachina manani viwanda vingi. Sio kusema eti wanatumikisha watu 5,000, watu 10,000. Kuna viwanda hapa China yani ni watu watatu tu au wawili tu. Unaona? Ndio wanafanya hiyo kazi hiyo. Uko unaona? Kuna hizi makopi za maviatu, hizi magucci hiyo mtamaki washina wanakuwa wanauzisha sometimes hizi makopi hizi. Sio kusema eti ni watu wengi wanaona, ye anauza tu vifaa msoko vya Gucci nini nini, piko wa kushona, piko wa kukata na piko wa kuunganisha. Basi watu watatu tu wamejifungania ndani. Uko unaona? Ndio kisi wanatengeneza hizi magucci, hizi makopi hizi. Sio kusema eti ni kiwanda kikubwa sana. Ni watu fulani, watu watatu, wanne, wa sita ndio wanafanya hiyo kazi. Sasa ni vitu maana wenye sisi tulikuwa hatujui, tulikuwa tuna, yani hatuna elimu, unaona? Kwa sababu gani? Vitu tulikuwa tunazoea maana ile dunia ya wazungu, wazungu wakifanya vitu maana ni vitu vikubwa vikubwa, unaona? Wazungu watu wanapenda kulia ulafi. Unaona maana Nike ni factory kubwa sana. Sasa ukiingia hapo hivyo factory ya nani mu kiwanda cha Nike ama cha Adidas, unasikia hapo unasema bwana hii kazi siwezi nikaianzisha nyumbani, unaona? Kwa sababu unakuta maana watu ni wengi, mashini sijui za aje, makompyuta, unasikia uoga kuanza hiyo kazi. Lakini Wachina walituonyesha kama inawezekana. Wachina inawezekana watu watatu wanne mkafanya hiyo kazi. Ndio pale sisi tuko hapa hivi tunatembea tembea China, tunaona vitu, tunasema na hii kitu hiki nyumbani kuna mtu anakihitaji, anaweza akifanya. Ndio maana sisi tunaona na tunawaletea hiyo habari upate kujua kama unaweza kuanza na mashini tatu nne ukajenga brand yako kwa hivyo, ukaanza polepole polepole polepole, ukapanda ukakuwa juu, ukakuwa juu, ukakuwa na soko kubwa sana kuhusu hizo nguo hizo. Watu yani wanakuja kurangulia kwako, unaona? Watu yani wanakuja kutafuta hizo nguo kwako, uko unaona? Basi shtuka shtuka, kama uko na hiyo mpango kabisa, wanachangamuka changamuka, angalia jinsi unaweza kuanza hiyo kazi, au kama unaona kama hujakuwa tayari, jikaze basi hii video uisambaze, basi uisambaze, pengine kuna ndugu yako inaweza kumsaidia, pengine kuna rafiki yako inaweza kumsaidia, alikuwa na hiyo wazo, alikuwa hajui kama aanze waje, atanunua mashini wapi, vitu virefu, hajui kisa kuanza nini.
Isambaze hiyo video, tunakuomba usambaze hiyo video kila mtu aione, ili tushtuke, tuangalie jinsi ya kujenga kwetu. Haitawezekana maana tuchunge Washinwa kuja tufungulie hivyo viwanda kwetu. Ni viwanda maana vinye havilombi mamilioni ya hela, ni hela kidogo tu, pengine hata chini ya dolari 1,000 unaweza kununua mashine zako hata tatu, unaona, ukaanza kazi, unaona. Sasa tusaidizane si wote kama Waafrika, tuangalie jinsi tunaweza tukaanzisha kiwanda chetu cha kutengeneza kama nguo zetu kwa rangi zetu, unaona, pia kwa nani size yetu. Yeah. Nafikiri wote mmeenjoy hii video. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa jinsi umeangalia, na kuomba basi kama ulikuwa na cha comment, kama ulikuwa na cha kusema, kama ulikuwa na wazo yote ambayo unaweza kwa kuchanga mawazo, andike hapo chini, andike hapo chini, nitafuatilia pia nitakujibu. Tukutanane kule juu.